Mwenyekiti utusaidie, watu wakachukue pikipiki, wakachukue fedha kwenye taasisi za kifedha. Huko ndiko ambako tutapata faida. Unapoambiwa 7%, nilikuwa nafanya 7% ya milioni 3 na laki 5 ni shilingi 200,000 na fedha kidogo, hata 300,000 haifiki. Sasa bora nini? Bora nini? Ukalipe riba ya milioni 1 laki 3 au ukalipe riba ya 250,000. Tuchukulie hivyo. Bora nini ninyi bodaboda? Sasa ninachowaomba kwa sababu ya muda, hebu yatembeleeni matawi ya benki zetu, yanazo fursa. Na ukisikia unaambiwa 20% au unaambiwa sio asilimia, haimaanishi kwamba wewe ukiwa hujafikisha hiyo 20% husikilizwi. Una uwezo wa kusikilizwa na wana uwezo wa kujua namna ya kusaidia kulingana na kile kiasi ulicho nacho, ulichokishika mkononi. Viva vijana, viva! Mimi nilikuwa nawasikiliza vijana wenzangu hawa, mfano huyu wa Mgoma, huyu kijana na huyu binti, yaani hawa unaona kabisa, yani commitment yao ni kubwa, yaani ukiwatazama, ukiwasikiliza, unaona kabisa hawa wanataka fedha. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa na watu wa namna hii, yani mfano yule kijana akatokea, bwana, mimi nataka pikipiki, lakini hii 20% sina. Kwa namna ninavyomtizama huyu, ametoka Mgoma huyu, umetoka Mgoma kwa shughuli hii, huyu ninavyomtizama, hata kama hana 20% ya kuanzia, lakini huyu akipewa chombo, huyu ana uwezo wa kurejesha fedha. Sasa na sisi kazi yetu huwa tunaenda tunaainisha watu wa namna hii, yaani mfano huyu mimi sijui anataka kukopa au anataka kufanyaje na anataka kukopea nini. Huyu akitaka kukopa huyu akakosa hicho kianzio, mimi niko tayari kumtolea huyu. Hao watu wa namna hii hao. Sasa kama atataka pikipiki, si bora mtu mtolee huyu 20% akapate pikipiki? Sababu unaona mtu ana jitihada, yaani kuna kitu anakitafuta. Unaona maswali anayouliza kama dadangu hapa, unaona kuna kitu anakitafuta. Lakini wako watu wengine lifti wanaisubiri wakiwa kitandani, tukishaondoka ndio unasikia ah, hakuna bwana mikopo hiyo, wanaodanganya bwana, mikopo ipo. Swala ni wewe uko tayari kwa ajili ya kupata huo mkopo? Na hiki ndicho kitu ambacho Mheshimiwa Hafidh, ninyi ndio madiwani, ndio ajenda tunayohangaika nayo, na tunatamani ajenda hii iwe ya kila mtu. Hatuwezi kuzungumza tu siasa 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 kila siku, lazima iwepo muda wa siasa na muda wa nini, wa kazi. Huu ni muda wa kazi, siasa zimeisha mwaka jana. Yani hapa hakuna haja ya kuanza kusema CCM na Chadema nani mkubwa. Hiyo habari hamna, mkubwa anajulikana. Mmenielewa vizuri eh? Tunachotaka sasa hivi ni kuwawezesha vijana. Sasa mimi niwaombe, zitumieni benki zetu hizi, tusijifunge katika chungu kimoja cha kwamba lazima 10% ya halmashauri, kwa sababu nataka niwaambie tu falsafa ndogo. Hata huo mkopo wa halmashauri ambao unasema tunataka mkopo usio na riba, unapatikana halmashauri, vigezo vilivyowekwa ili upate vile tu peke yake ni nini ile? Ile ndio dhamana ile. Kama mimi nataka mkopo usio na masharti, usio na dhamana, usio na riba, riba imo humo hata kama haijatajwa. Kwa sababu mtu anayekuambia bwana unataka kufuga, tuonyeshe unataka kufugia wapi. Unaenda kuonyesha shamba au kwa kiwanja umekanunua. Tuonyeshe mabanda uliyoandaa. Si tayari hiyo ni hela umeweka pale. Kwa hiyo tusije tukajidanganya kwamba sisi mambo ya benki hatutaki, tunataka mikopo ya halmashauri tu. Haiwezekani. Ile tu peke yake ni collateral, wazungu wanasema. Tuchangamkie fursa vijana wa Ngara. Tusiwe walalamikaji. Tusiwe watu wa kusema haiwezekani. Tuchangamkie fursa tupate fedha. Mimi nataka niwahakikishieni fedha zipo na vijana wajanja wako mbele ya muda. Tulivyokuja hapa kwenye ile awamu ya kwanza mwezi wa ngapi ule, tulishuhudia vijana wako shambani wanalima parachichi, vijana wako shambani wanafuga, vijana wako kwenye viwanda vidogo vidogo wanatengeneza vitu, wanapata fedha, wanakuhadithia namna ambavyo wanapata fedha kutokana na biashara wanazozifanya. Sasa sisi vijana wa hapa mjini na kote huko, Tusiwe wanyonge, tusikae kulalamika, tumieni fursa. Na mimi nataka niseme, mfano meneja wa CRDB umesema kitu kimoja hapa kwenye hii fursa ya pikipiki ya bodaboda. Hawa wenzetu wanasema yako maombi mengi sana ya vijana karibu 300 wanataka pikipiki lakini hawana ile kianzio, na ukasema kwamba kama benki, kwa sababu ni wengi, mna uwezo wa kukaa mkaona namna ya kuwasaidia. Na mimi meneja nikuombe kwenye swala la Imbeju, mimi ndo nilianza kuwaeleza hawa Imbeju hata kabla wewe hujawaambia. Uongo kweli ninyi bodaboda? Mimi nilikuwa ambassador wa kuisema Imbeju kabla hawa hawajasema. Sasa kwa sababu hili jambo anasimamia dada yetu, kama ikibidi au kama kuna ulazima wa mimi na wewe tumbane Madam Tuli, wao waje wapewe pikipiki, hata si lazima wawe 300, la si lazima wawe 100, tafuta hata 20 walioko serious, twende tumbane dada yetu, hawezi kushindwa kuwasaidia vijana 20 ili hata kama hawana kianzio wapate pikipiki na kazi iweze kuendelea. Meneja, mimi niko tayari. Hata ukisema tusafiri wote twende Dar es Salaam tukamtafute, mimi bahati nzuri rafiki yangu, twende tumuombe dada. Ni kweli huku tunafanya vizuri, kwani si wako watu wamekopeshwa na wameleta hizo collateral, lakini hawa vijana wenzetu wanyonge hawawezi, wako 30, tunafanyaje ili tuwasaidie? Tumfate meneja, mimi niko tayari tuambatane, hata kama ni kwenda Dar es Salaam, twende tukawasaidie vijana wa Ngara waweze kupata fedha. Lakini tunachosisitiza ni vijana walioko tayari. Sababu ukiniambia wako 300 wanataka, na leo wanahabari niko hapa na watu wa fedha wako hapa, alafu hapa hawafiki 10, utaniambiaje wako 300? Tayari tunaupima kwanza hata kwenye mwitikio wa majambo, na ndio maana hivi katibu umepitisha zile karatasi, ndio maana mmeziona zile karatasi zile, tunaorodhesha pale mahudhurio, ili kesho nikimwambia nipe list ya watu 30 twende kuwasaidia, twende kuwaombea, mimi nitarejea pale. Kama hakuwepo hapa, najua huyu muuni tu atakuja kututapeli na kukimbia, lakini kama amekuja hapa na akaombewa, tutapambana mpate fedha kwa ajili ya kuboresha maisha yenu. Mapambano hayana kikomo, lazima tupambane. Tukikwama leo tunaendelea kesho mpaka nini? Mpaka tufanikiwe, mpaka kieleweke. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Bwana Oswald, mimi nikushukuru kwa kutuandalia jukwaa, lakini niwashukuru wale ambao mmekuja kwa ajili ya kusikiliza habari zinazohusu fursa. Mfano bwana mkubwa, wewe unataka kukopea nini? Unataka kukopa nini? Yaani unataka, una biashara, una wazo, una jambo gani?
Mimi wazo wangu ni kuanza biashara.
Kuanza biashara gani?
Biashara ya kuuza viatu na nguo.
Biashara ya kuuza viatu na nguo.
Ndio.
Okay, unachukua mzigo Burundi?
Tanzania.
Tanzania.
Ndio.
Okay. Sasa mimi wewe wazo nibebe nipeleke kwa meneja hapa. Tulichakate tuone unataka kuanza na kiasi gani, unataka kuanzaje. Katika kile kinachotakiwa ili uanze, kama kinahitaji kianzio, mimi nitashauriana na meneja. Unajua biashara wakati mwingine tunasema biashara unakuwa taratibu, si ndio formula ya biashara? Inawezekana unataka kuuza nguo, unataka kuanza kuleta kontena. Kontena hatutakuwa na uwezo. Lakini kama ni biashara ndogo ndogo, si mtaji mdogo mdogo, mimi nitatoa kwa ajili yako ili wewe uanze.
Asante.
Ukawe mfano kwa vijana. Haya ndiyo mambo tunayataka Ngara, na haya ndiyo mambo tunayataka ndani ya mkoa wetu wa Kagera. Sio masuala ya uongo, masuala ya uhuni, masuala ya utapeli. Tuna matapeli wengi sana. Wako watu watakuja hapa, wao muda wote wanahamasisha vurugu tu. Tupigane, tuandamane, tufanye vurugu. Sasa unajiuliza vurugu za jambo gani? Kwani tukishafanya vurugu ndo tunapata kula?
Hapana.
Tukishafanya vurugu ndo tunapata pikipiki? Tukishaandamana ndo tunapata mkate nyumbani?
Hapana.
Kwa tuko hapa kusisitiza haya mambo ili vijana tuwe focused, tu focus kutafuta maisha, tu focus kutafuta hela. Masuala ya watu kutuhubiria mambo ya uongo tuachane nao. Sisi tunajua dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni njema. Anahitaji kuona vijana wanapata fedha.
Ndio maana umesikia NMB wanakwambia, ndio maana umesikia CRDB wanakwambia, fursa zote hizi zimetengenezwa na serikali kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwa tayari kwa ajili ya kupata fedha. Nimesema kwa urefu, lakini msisitizo wangu mkubwa ulikuwa hapa kwenye swala la vijana kuhakikisha tunapata fedha ili tuendeleze maisha yetu. Lakini meneja, nikuombe na afisa mikopo wa NMB, mimi ni mwenyekiti wa vijana wa mkoa, nafasi yangu pekee ni dhamana tosha. Nitakapokuwa nina vijana wenye uhitaji wa fedha nikawapima. Juzi nilikuwa nacheka na meneja wa Bukoba pale Mbanga, akasema mimi mwenyekiti, ukiniletea vijana 10 wanavyoingia hivi kabla hata hawajakaa, tukiwaambia toka, najua na uwezo wa kuambia hawa wawili watatupa hela yetu, tukiwapa hawa wengine waongo warudishe. Mimi nitasaidiana na vijana na viongozi wangu wa wilaya. Wale vijana walio serious wanahitaji kupata fedha, whether kwa vikundi au kijana mmoja mmoja, tukisha wabaini tukajiridhisha, tunawaleta kwenu. Mimi naomba mtupe ushirikiano, vijana wapate hela, waboreshe maisha yao. Hii ndio sadaka pekee ambayo tunaweza tukaifanya katika wakati huu ambao vijana wanalia na ajira, vijana wanalia na uchumi, vijana wanalia na kipato. Na huu ndio msisitizo wa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu. Kwa hiyo meneja, mimi nitawabishia sana hodi, saidia vijana wangu, saidia vijana wangu, mpaka vijana wa Ngara wawe na hela, na naamini mtanisaidia, mtaniunga mkono. La mwisho, amesema mtu wa damu salama. Jamani, tunapochangia damu, na nadhani sijajua katika fungu, hakuna kiongozi wa dini hapa, katika fungu la sadaka sijajua damu imewekwa kwenye fungu gani, lakini kwa akili yangu tu mimi ya uelewa tu wa kawaida, nahisi sadaka, kama kuna sadaka bora zinapatikana duniani hapa, ni pamoja na sadaka ya kujitolea damu kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Yaani fikiria, mama amejifungua, ametoa damu nyingi, karibu anapoteza uhai kutokana tu na kanusu lita tu liko kachangia kadamu, kanaenda kumnusuru mama, kanaenda kumnusuru mtoto aliyezaliwa, kwa sababu mama akinusurika na mtoto aliyezaliwa amefanya nini? Amenusurika. Unaenda kuokoa maisha ya watu wawili.